Mheshimiwa, habari?
Salama, nashukuru Mungu tumemaliza mbio salama.
Kwanza changamoto barabarani zilikuwaje? Maana watu wengi wamelalamika miundombinu na nini, hakukuwa na hali nzuri huko barabarani. Wewe umeionaje hali ya hewa huko barabarani?
Mimi nimeona vizuri kwa kweli, na tofauti na mwaka jana, mwaka huu wameboresha kwamba kila kona njia panda kuna watu wa kuelekeza. Na pale ambako hamna watu wa kukimbia wanaruhusu magari yanapunguza foleni. Kwa hiyo hakuna changamoto kubwa, kwa sababu mji wa Mbeya ni mji mkubwa, huwezi kuwazuia watu muda wote kwa masaa mawili matatu bila kupita. Kwa hiyo askari wanaangalia kama kuna saa hamna wakimbiaji, wanaruhusu magari, bajaji zinapita. Kwa hiyo wamejipanga vizuri safari kuliko mwaka jana, wamejipanga vizuri zaidi. Na kuandaa kitu kama hichi si kitu kidogo. Tunampongeza sana Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson kwa jambo hili. Unaweza kuliona rahisi, lakini jambo ambalo linahusisha watu wa nchi kutoka nchi mbalimbali, wakimbiaji wa kimataifa, sio jambo dogo hata kidogo. Kwa hiyo ni bora tupongeze zaidi ili mwakani waweze kufanya vizuri zaidi.
Siri kubwa ya ushindi wako wa siku hii ya leo ni nini hasa?
Mimi ni miongoni mwa wanariadha wa Bunge na hata Sudan nilichukua medali. Kwa hiyo wanafanya mazoezi nyumbani mara nyingi, na Mheshimiwa Spika ametokea utaratibu pale Dodoma, uwanja wa Jamhuri, huwa tunafanya mazoezi kila siku. Kwa hiyo ni mojawapo ya mafanikio kufanya mazoezi, lakini na chakula kupunguza kwa mapochopocho. Ndio.
Kuna namna pia umekuwa una support sana masuala ya kimichezo kwa sababu nakumbuka kuna ile Asenga Cup na vitu kama hivyo.
Kwa kweli ndio, sasa hivi wale jimboni mwaka huu tutafanya Asenga Cup ya football, lakini sasa hivi Draft Cup inaendelea Asenga, afu baadaye tutafanya pia mbio. Kwa hiyo nimekuja hapa kujifunza na nimefurahi sana. Miongoni mwa waratibu wa hapa ni mwananchi wangu wa kisawasawa, na wewe upo. Kwa hiyo tutafanya mpango wa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri mashindano ya riadha ambayo tutafanya mwaka huu, hata kama kwa kuanza kwa uchache wake, lakini kwa kweli tutajipanga kuhakikisha tunafanya vizuri.
Lakini pia kabla hatujamaliza nikupe hongera sana. Sasa hivi Ifakara inawaka, Kilombero inang'aa. Hongera sana mheshimiwa.
Na barabara ya lami, hospitali na nini. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia, kwa kweli anatusaidia sana, na tunachoomba watu wa halmashauri watusaidie miradi yetu iendane na fedha ambazo Mheshimiwa Rais analeta.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante.